Asante sana.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi, kwa jina lako Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru wageni waalikwa wote kwa kutuheshimu kufika kwenye sherehe hii. Sisi tumejiandaa vya kutosha sana kuwahudumia kwa chakula, vinywaji, na watumishi wa Mungu wameshatufungulia, kwa hiyo vyote vimebarikiwa. Nashukuru sana, naomba mshirikiane na sisi mwanzo mwisho. Asante sana.
Sawa kabisa. Mbili, tatu, chia. Mchungaji Shila. Hey.
Congratulations, he has done it for you.
Safi kabisa, makofi na vigelegele. Safi kabisa, makofi na vigelegele.
Asanteni sana wazazi wangu kwa malezi mazuri mlionipa na kwa kunifanyia send off hii. Pokeeni keki hii kama ishara ya upendo wangu kwenu.
Makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe.
Asanteni sana wakwe zangu kwa kunikubali kuwa mmoja wa familia yenu. Pokeeni keki hii kama ishara ya upendo.
Makofi na vigelegele Elifaraja. Mama, mnatoka bila picha. Asante. Asante DJ. Asante DJ. Jamani, Elifaraja ametoa jino mpaka la mwisho. Yaani muda wote hapa tumekaa. Elifaraja. Hongera. Kama nikupe mic useme kitu. Karibu, karibu. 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 Karibu kabisa.
Hapa kuna boksi 7. Ni zawadi ya wiki nzima. Nitaanza na Jumatatu. Na siku ya Jumatatu nimeweka Biblia. Ninamaanisha kwamba ni siku ya kwanza tunaianza weekend na ni siku ya kwanza tunatoka kutafuta chochote kitu. Kabla hatujatoka ndani na kuomba, chochote tutakachokifanya tupitie hiyo Biblia, kwa sababu kwenye Biblia kuna kila kitu. Tumuombe Mungu, mambo yetu yatakuwa sawa. Chochote tunachoanza tuanze na Mungu. Amina. Siku ya Jumanne kuna shilingi 50. Tumetafuta tulipotafuta, lakini Mungu ametujalia kidogo. Nimeweka shilingi 50 nikimaanisha kwamba ndiyo thamani ndogo ya fedha za Kitanzania. Kwa hiyo chochote tutakachokipata, hata hicho ni kidogo, tusizidi kumuomba Mungu. Siku ya Jumatano nimeweka saa nikimaanisha kwamba siku iliyopita tulipata kidogo, lakini kuna majira na nyakati tukizidi kumwomba Mungu atatenda. Amina. Siku ya Alhamisi hakuna kitu. Tumeanza Jumatatu, tumeomba Mungu tukapata kidogo, tukawa bado tunazidi kumwomba Mungu tukisubiria wakati na majira, lakini kuna siku nyingine tunaweza tukatoka tukatafuta, lakini tukarudi mikono mitupu. Tuzidi kumwomba Mungu na tuzidi kuendelea kusubiri, maana majira na nyakati zinakuja. Siku ya Ijumaa nimeweka shilingi 2000 nikimaanisha kwamba siku iliyopita tulikosa, lakini tulipozidi kumwomba Mungu akazidi kutujalia hiki alichotujalia. Tusizidi kukata tamaa, tuzidi kuwa na yeye. Siku inayofuata ni Jumamosi. Siku ya Jumamosi nimeweka shilingi 10,000 kwa sababu 10,000 ndio thamani yenye thamani kubwa katika fedha zetu za Kitanzania, nikimaanisha kwamba siku zingine zote tumepita katika changamoto, lakini hatukumwacha Mungu. Wakati umefika na majira yamefika, Mungu ametubariki kikubwa, tusizidi kumwacha pia. Tunaenda siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili nimeweka sampo za vyakula mbalimbali. Hiyo inamaanisha kwamba tuzidi kumwomba Mungu, na ni tamanio langu kwa Mungu ya kwamba familia yetu isipungukiwe na chakula, tubarikiwe mashambani, tubarikiwe majumbani, vijijini, tubarikiwe katika mifugo na vyakula pia.
Makofi na vigelegele kwa bibi harusi mtarajiwa. Makofi na vigelegele kwa bibi harusi mtarajiwa. Safi kabisa. Pamoja na kunena kwa lugha, shangazi wa huko akanena na huko akanena, lakini pamoja na hivyo wameelewana.
Umechagua kuwa na mwenzi. Huyo mwenzi hajazuka tu hivi hivi. Ni imani yangu kwamba Mungu amekusudia iwe hivyo. Sasa kama ile zawadi ndogo ambayo ninakupa mimi huwa unafurahi na kushangilia, bila shaka kwa hii ambayo Mungu amekupa, Mungu anakusudia kukupatia, bila shaka utashangilia zaidi na kurukaruka. Lakini zaidi sana, zawadi huwa inatunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Mama mzazi, zawadi huwa inatunzwa. Hiyo zawadi ambayo Mungu anakusudia kukupa, ukaitunze mamangu, ukaitunze mwanangu. Lakini zaidi sana, ili uweze kuishi vizuri na hiyo zawadi, mtangulize sana Mungu, kama ambavyo umekuwa ukimuomba siku zote, na yeye amesikia maombi yako, na sasa tunatarajia. Mimi nashukuru sana na mke wangu, leo umetung'arisha kabisa. Leo umetung'arisha, na zaidi ya kutung'arisha umetuheshimisha. Amesema baba mkuu wa jimbo, na mchungaji alisema ibadani, nakumbuka, ungeenda tofauti, sisi wachungaji wote tungeaibika. Lakini kama nilivyosema, leo umetung'arisha. Mimi na mamako tunang'aa sana. Nilimtania mchungaji mchana kwa namna alivyopendeza. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mwanangu. Mungu akubariki sana mama mzazi. Hatua unaiendea Mungu akutangulie. Asante. Asante DJ.